Shataya. Twenda kumwambia peke yake anastahili kuabudu. Hakuna aliye kama yeye. Yeye ni mtakatifu wa takatifu, anastahili. Anastahili heshima. Takatifu, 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 takatifu Baba, takatifu pekee yako. Baba, ninakuabudu wewe. Baba yangu wewe, ninakuabudu wewe. Yeye mtakatifu asiyeshindwa na lolote. Mtakatifu Baba, takatifu pekee yake. Takatifu, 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 mtakatifu. Takatifu, takatifu, mtakatifu, takatifu, takatifu, mtakatifu. Kimbilio langu ni wewe pekee yako, hakuna mwingine ila wewe pekee yako, hakuna mwingine ila wewe pekee yako. Baba, ninakuabudu wewe. Baba, ninakuabudu wewe. Baba, ninakuabudu. Baba, ninakuabudu. Mwambie Baba, Baba, ninakuabudu. Mwambie Baba, ninakuabudu. Mwambie Baba, ninakuabudu. Mwambie Baba, ninakuabudu. Mwambie Baba, ninakuabudu. Baba, ninakuabudu wewe. Baba, ninakuabudu wewe. Tunaungana na wazee 24, tunaungana na watakatifu wote. Baba, ninakuabudu. Mwambie Baba, Baba, ninakuabudu. Mwambie Baba, Baba, ninakuabudu. Mwazimishe Baba, ninakuabudu peke yako, ninakuabudu. Mwambie tena, ninakuabudu. Baba, ninakuabudu. Hakika ni peke yake anastahili kupewa sifa na utukufu.
Peke yako unastahili heshima Bwana, hakuna mwingine zaidi yako Yawe. Tunakuinua Bwana wa Bwana,
Kama wewe Jehova, wewe ni Baba peke yako unastahili kutukuzwa. Heshima zote ni zako Bwana, hakuna aliye kama wewe. Wewe ni peke yako unastahili, wewe ni Baba peke yako kusujudiwa, hakuna aliye kama wewe. Yeye ni Baba anastahili peke yake. Heshima na utukufu ni vyako. Tusemeni mbele zako Bwana, tunaliadhimisha jina lako Bwana.
Mazina kama katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Tukae katika uwepo wa Bwana. Nami napenda kumshukuru Mungu pamoja na mtumishi wake kwa kunipa nafasi ya kuongoza maombi siku yetu ya Ijumaa leo, siku yetu ya ibada yetu ya kufunguliwa. Tunaenda kuombea huduma. Ombi letu la kwanza tunaenda kumwambia Baba, tunakuomba endelea kuipanua huduma hii, endelea kuipanua huduma hii kila upande katika jina la Yesu. Yaani Mungu aendelee kuifanikisha hii huduma kila upande, ili tuzidi katika nchi, ili tufanikiwe, ili tuenee kila upande. Ni lazima Mungu aieneze huduma hii na aipanue katika jina la Yesu. Ukisoma neno la Mungu katika ile Isaya 54 na mstari wa 3, neno la Mungu inasema, kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Neno la Mungu linasema kwa maana utaenea upande wa mashariki na utaenea upande wa magharibi. Inasema utaenea kushoto, utaenea kulia, na mahali ambapo palikuwa pakaliwi na watu patakaliwa na watu kwa ajili yako. Kwa hiyo tunaenda kumwambia Baba, tunakuomba ieneze matua Bwana, ipanue matua ya Bwana kila upande. Yaani isikike mashariki, isikike magharibi, isikike kaskazini, isikike kusini. Yaani kila upande matua ya Bwana ienee katika jina la Yesu. Na ombi letu la pili tunaenda kumwambia Mungu awainue wafadhili wa huduma hii na waongeze kila maeneo watu hawa katika jina la Yesu. Tunajua wapo watu ambao wamesimama kwa eneo la ufadhili, wanaifadhili huduma hii kwa kila namna, iwe ni kifedha, iwe ni kimaombi, iwe ni kinamna yote. Mtu yupo tayari kujimaliza kwa ajili ya huduma hii. Ni lazima Mungu awafanikishe watu hawa na awainue na awatofautishe. Mungu asinyamaze kwa ajili yao. Neno la Mungu linasema kwa ajili yao sitanyamaza, kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia mpaka haki yao itakapotokeza. Kwa Mungu awainue watu hawa, Mungu awatofautishe. Mungu asinyamaze kwa ajili ya nyumba zao, asinyamaze kwa ajili ya uchumi wao katika jina la Yesu. Ukisoma neno la Mungu katika ile Wakorinto wa pili 9 na mstari wa 10, Wakorinto wa pili 9 mstari wa 10 nasema, na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Neno la Mungu nasema Mungu anampa mbegu yeye mwenye kupanda. Ikiwa Mungu anawapa mbegu wenye kupanda, tunajua watu hao wakifanikiwa ni huduma imefanikiwa. Watu hao wakienea ni matendo ya Bwana imeenea. Watu hao wakiwa na fedha nyingi ni huduma hii imeenda mahali pa juu. Watu hao wakiwa na afya tele ni kusonga kwa huduma hii. Kwa tunaenda kumwambia Mungu awainue watu hao. Sawa sana neno lake anasema umpa mbegu mwenye kupanda. Kumbe ikiwa Mungu anampa mtu ambaye anaachilia kwenye madhabahu yake, ni lazima watu hao Mungu awafadhili na awaeneze kila upande, asiwaache hata kidogo, awatofautishe katika jina la Yesu. Mahali uliposimama, na tunaenda kuanza ombi letu la kwanza, mwambie Baba, tunakuomba endelea kuipanua huduma hii kila upande katika jina la Yesu. Yaani Mungu aipanue mashariki, aipanue kusini, aipanue kaskazini na pande zote, kushoto na kulia katika jina la Yesu. Inua sauti yako na uanze kuomba ombi hilo katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuomba Bwana wa majeshi, tunakuomba Bwana wa mabwana, Ijumaa leo Elishadai, tunaomba uipanue huduma hii Bwana wa mabwana, endelea kuipanua huduma hii Elishadai. Wewe ulipeleka vwawa, wewe ulipeleka mpe Bwana. Baba, endelea kuitanua macho ya Bwana, endelea kuifanikisha Elishadai, endelea kuitanua Bwana wa mabwana. Baba, endelea kuikuza huduma hii Bwana wa majeshi, itanue macho ya Bwana yawe, acha ienee pande zote, acha ienee kushoto, acha ienee kulia, acha ienee kaskazini, acha ienee mashariki Bwana, acha ienee kusini, acha ienee magharibi Elishadai. Baba, ipanue huduma hii yawe kila maeneo Bwana, kila maeneo Elishadai, ipanue huduma hii Bwana, ipanue huduma hii Jehova, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya agano, ipanue huduma hii yawe. Rebo shata mazika repa kuta mazia na koza. Baba, ifanikishe huduma hii yawe, ipanue huduma hii Bwana wa majeshi. Rasokotorobo shata yekosa platu ya mazina. Mwambie Baba ipanue huduma hii, mwambie Yesu ifanikie huduma hii. Neno lake linasema kwa mafanikio kazi yangu itaenea pande zote. Mwambie Baba ipanue huduma hii Bwana, ieneze pande zote, ieneze kaskazini, ieneze kusini Bwana. Baba, ipanue huduma hii yawe, ieneze magharibi, ieneze mashariki Bwana, usiache macho ya Bwana, ipanue Jehova Nisi, ipanue huduma hii Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya agano. Baba, ipanue huduma hii yawe. Rebo shatu ya mazaya rikosokotorobo rekosakuta ya mazi ripopoposa katarama, ifanikishe kila upande Bwana, ieneze kila upande Jehova, ipanue upande zote Bwana, acha ifanikiwe kila upande, acha ienee kila upande. Rebo shatu ya pazika resokotorobo shata. Umesema uzao wako utakuwa Pwani. Baba, tunakuomba itanue huduma hii Bwana, ieneze Jehova Shama, ifanye ienee Bwana, ifanye ienee Jehova Nisi. Rakokotoroboshata, umesema miji yako itaenea kwa kufanikiwa. Baba, ifanikishe Matuo, uieneze maeneo yote, uieneze pande zote, uieneze kila upande Bwana. Ifanikishe huduma hii yawe, ifanikishe Matuo ya Bwana. Raboshatu ya make lekoshatu ya mazi rikosokotorobo ripopoposakata raboshatu ya mazeke. Ifanikishe huduma hii Bwana, ieneze kila upande. Mwambie Baba ifanikishe huduma hii, mwambie Yesu ieneze, mwambie Bwana ieneze. Raboshatu ya mazika resokotoroboshata. Mwambie Baba acha habari za huduma hii zienee kila upande, zienee kila upande, zienee kila upande kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ifanikishe huduma hii, ifanikishe huduma hii Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Romo shatu ya mazina kama. Sasa mwambie Mungu awainue wafadhili wa huduma hii na waongeze kila maeneo watu hawa katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Baba wainue watu ambao ni wafadhili wa huduma hii, awaeneze kila upande Baba, katika jina la Yesu. Tunakuomba Bwana wa majeshi, wainue wafadhili wa huduma hii Bwana, wainue wafadhili wa Matuo ya Bwana, wainue Bwana wa majeshi. Wapo watu ambao wanaifadhili huduma hii Bwana, wapo watu ambao wameweka mambo yao kando, wanaitanguliza huduma hii yawe. Baba, wafanikishe, wafadhili Bwana, wafadhili Jehova. Fadhili zako ni za milele wala hazikomi Bwana. Baba, wafadhili watu wako, mwambie Mungu wafadhili watu hawa, mwambie Baba wafadhili watu hawa. Bila watu hawa Matuo isingefika hapa, bila watu hawa tusingefanikiwa. Mungu amewatumia watu hawa kufanikisha huduma hii. Mwambie Baba wafanikishe, mwambie Yesu afanikishe, mwambie Baba wainue watu hawa, mwambie Mungu awatofautishe, asiruhusu wakafanana. Mwambie Baba wazidishe sawa sawa na neno lake. Amesema umpa mbegu yeye apandaye. Baba, watu wako wanapanda kwa hii madhabahu, usiruhusu wakakaukiwa Bwana, usiruhusu wakaishiwa yawe. Mwambie Mungu awafanikishe watu hawa, asiwaache hata kidogo, asiwaache Bwana. Sawa sawa na neno lake katika Isaya, amesema kwa ajili yao sitanyamaza, amesema kwa ajili yao sitatulia. Mwambie Baba usitulie kwa ajili ya watu hawa mpaka haki yao imetokea, mpaka wamefanikiwa Bwana. Neno la Mungu linasema enyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya, usikae kimya jioni ya leo. Mwambie Baba wakumbuke watu hawa, mwambie Mungu wakumbuke wafadhili wa huduma hii, walioifadhili Matuo ya Bwana ikafika mahali hapa. Mwambie Baba asinyamaze, mwambie Yesu asitulie mpaka haki zao zimetokea, mpaka wamefanikiwa watu hawa. Repakuta mazia airomo shataya rekosokotorobo. Baba, wafanikishe watu hawa, usinyamaze Bwana. Tunakukumbusha jioni ya leo, tunakukumbusha jioni ya leo, watu hao wasiishiwe Bwana, watu hao wasibaki ukiwa, watu hao wasikaukiwe Bwana. Oh, shakasakata shata, wasijue kujuta Bwana, wasijue kujuta yawe. Oh, shakasakata rabashata. E Baba, wafanikishe watu hawa, e Bwana wafanikishe. Mwambie Mungu aondoe ugumu mbele yao, mwambie Baba ondoe ugumu mbele ya watu hawa, mwambie Baba ugumu wote mbele yao uondolewe Bwana, uyeyuke Jehova, uyeyuke Bwana. Mwambie Baba katakata kila mapingo ya chuma mbele yao, katakata kila malango ya shaba yaliyo mbele yao Bwana, yaliyo katika mafanikio yao. Repakuta mazika tarama resokotorobo shata mazia shatu ya pazika resokotorobo shata. Mwambie sasa, mwambie Baba awape nguvu za kupata utajiri, maana neno lake linasema na mkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu. Mwambie Baba wape nguvu watu hawa za kupata utajiri, za kupata utajiri. Rekosokotorobo. Baba wape nguvu watu wako, wape nguvu Bwana za kupata utajiri, za kupata utajiri, ili waweze kufanikisha huduma hii, ili waweze kuieneza huduma yako. Baba wape nguvu, wape nguvu Elishadai za kupata utajiri, za kuteka mateka, za kuteka mataifa. Rebo shatu ya mazika resokotorobo. Wape kupendelewa Bwana, wape kupendelewa kwa kila maeneo waliopo, wape kupendelewa Bwana. Usiwaache Jehova, usiwaache Bwana waliofadhili huduma hii, wanaogusa pakubwa katika huduma hii Bwana. Baba usiwaache Elishadai, usiwaache katika jina la Yesu Kristo, usiwaache Bwana vita. Ramo Shata maziko torobo rebo shatu ya mazika tarama. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Vile umeombea watu naona Mungu atakuacha, atazidi kukuzidisha katika jina la Yesu. Tumwambie Baba asante, amesikia na kujibu maombi yetu.
Asante mwaminifu, asante Jehova, asante Mungu ambaye umesikia na kujibu maombi yetu katika jina la Yesu tumeomba. Nami pia napenda kumshukuru Mungu na mtumishi wake kunipa nafasi ya kuongoza maombi yetu mahali hapa katika jina la Yesu. Ombi tunaenda kumwambia Baba, tunakuomba utusaidie kushinda nguvu inayozuia majibu yetu yaliyozuiliwa kwa muda mrefu katika jina la Yesu. Tunajua tuna maombi yetu mahali hapa, tumeomba kwa Mungu, lakini ipo nguvu ambayo imeshikilia majibu yetu mahali hapa ili aweze kuachiliwa. Tunakumwambia Mungu, tunakuomba utusaidie kushinda nguvu inayozuia majibu yetu yaliyoshikiliwa ndani ya muda mrefu katika jina la Yesu. Tunasoma kitabu chetu cha Danieli sura ya 10 mstari wa 12 hadi wa 13. Neno la Mungu linasema, ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kunyenyekesha mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. 13, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipiga siku 21, bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na ufalme wa Uajemi. Tena Mungu amesema majibu yake yashakuwa yameachiliwa muda mwingi. Mahali hapa tumeomba maombi yetu, lakini zipo nguvu ambazo zinazopambana na kuzuia majibu yetu mahali hapa. Hizo nguvu leo tunaenda kusababisha ziweze kufa na ziweze kuachilia majibu yetu, ili lazima tufanikiwe. Majibu yetu tumeomba katika huduma yetu mahali hapa, tuende kwa viwango vingine. Majibu yetu mahali hapa tumeomba katika mafanikio, maongezeko ya watu mahali hapa kwa kila maeneo. Kwa nini tuongezeke mahali hapa? Sio kwamba tuombe mahali hapa, bali ipo nguvu ya maadui ambayo imeshikilia watu wasiongezeke mahali hapa katika jina la Yesu. Pia tunaenda tunaita tena majibu yetu yaliyoshikiliwa yaachiliwe kwa damu ya Yesu. Tunatamka na tunaita tena majibu yetu yaliyoshikiliwa yaachiliwe kwa damu ya Yesu kupitia siku yetu ya leo katika jina la Yesu. Soma kitabu chetu cha Marko sura ya 5 mstari wa 6 hadi wa 8. Neno la Mungu linasema, na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, ni nini nawe Yesu mwana wa Mungu uliye juu? Ninakuapisha kwa Mungu usinitese. 8, kwa sababu umewaambia, ewe pepo wachafu mtoke mtu. Tunajua mtu aliyeshikiliwa miaka mingi, ambao ameshikilia majibu ya watu, alishikilia utajiri wa watu, alikuwa ametupwa katika hali ya kula, akawa kama mtu ni kichaa amejazwa na mapepo wengi. Lakini hivyo muone Mungu yale mapepo akasema, Mungu tuachilie. Kwa sababu gani hawa watu wameshikilia majibu yetu? Lazima tukatie damu ya Yesu mahali hapa kwa ajili ya kuachilia majibu yetu mahali hapa, ili watoto waachiliwe mahali hapa, ili huduma yetu iende kufanikiwa, iongezeke huduma kimaongezeko kifedha mahali hapa katika jina la Yesu. Lazima tukaite majibu yetu yaliyoshikiliwa, lazima aachiliwe mahali hapa kwa damu ya Yesu. Tusimame kwa pamoja tukaanza ombi letu mahali hapa. Tunaenda kuambia Baba, tunakuomba tusaidie kushinda nguvu, zuia majibu yetu yaliyozuiliwa mrefu katika jina la Yesu. Inua sauti yako katika jina la Yesu. Ee Mungu mwaminifu Jehova, tunakuomba Baba, tuko mbele zako mahali hapa. Tunajua tumeweka maombi yetu mahali hapa, maombi yetu mengi, tunahitaji majibu yetu mahali hapa, lakini Baba, ipo nguvu ambayo inasababisha majibu yetu yasionekane katikati yetu. Mwambie Baba, tunakuomba tusaidie Baba kushinda hiyo nguvu sasa inayozuia majibu yetu. Ni kweli tumeomba muda mrefu mahali hapa, hata kama umeomba maombi yako mahali hapa hajajibiwa, mwambie Baba, nipe nguvu, nguvu kwa ajili ya kushinda haya majaribu yetu, ili majibu yetu yaweze kuachiliwa. Mwambie Baba, tupe nguvu, tupe nguvu, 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 nguvu itakayosababisha majibu yetu yaachiliwe mahali hapa. Yeposokotoria, mwambie Baba utusaidie kushinda hiyo nguvu Bwana. Mwambie tusaidie kushinda hiyo nguvu ambayo inazuilia majibu yetu miaka mingi mahali hapa, ambayo imeshikilia majibu yetu mahali hapa. Mwambie Baba, Tupe hiyo nguvu Baba, tusaidie kushinda kwa nguvu yako Bwana. Mwite Bwana, amejawa na nguvu, ni nguvu yake tu itakayosababisha tuweze kujibiwa majibu yetu mahali hapa ambapo ameshikiliwa miaka mingi, muda mwingi. Mwambie Baba, tunakuhitaji Bwana, utusaidie kushinda hiyo nguvu inayozuia majibu yetu mahali hapa. Ni kweli tumelia miaka mingi mahali hapa, tumelia mahali hapa kwa ajili ya matatizo ya nyumba zetu, kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya huduma yetu mahali hapa, ili hata watu waongezeke mahali hapa. Ipo nguvu inayosababisha watu wasiongezeke mahali hapa. Hayo ni majibu yetu yameshikiliwa miaka mingi. Mwite Bwana, mwite Bwana, mwambie tusaidie kushinda hiyo nguvu. Zipo nguvu za kichawi wana Mungu, zipo nguvu za kiganga, zipo nguvu za madhabahu, zipo nguvu za kuanga ambazo zinazuia majibu yetu miaka mingi, kwa muda mrefu. Mwambie Baba tusaidie nguvu, tusaidie kushinda hiyo nguvu. Mwambie tusaidie Bwana kuishinda hiyo nguvu ambayo imeshikilia majibu yetu ndani ya muda mrefu. Yeposo kotoria ikotoria mashatayama eketeria papayama. Lazima huduma yetu iende viwango vingine, lazima watu wajae mahali hapa. Mwambie Baba tusaidie kushinda hiyo nguvu ya madhabahu, nguvu zinazopambana maongezeko mahali hapa, nguvu zinazopambana majibu yetu tuliomba mahali hapa. Mwambie Baba tupe nguvu ya kushinda wakuanga, ya kushinda hiyo mizimu, ya kushinda uganga. Mwambie Baba tusaidie, tunahitaji msaada wa Mungu peke yake. Mwite Mungu atusaidie kushinda hizo nguvu. Zipo nguvu za mizimu, zipo nguvu za kichawi, zipo nguvu za kiganga zinazozuia majibu yetu. Bila kuwa na nguvu hatuwezi kwenda. Ipo nguvu mwana wa Mungu, ndio maana hatuendi viwango vingine, ndio maana tumebaki mahali pamoja, ndio maana maisha yetu yastawi, ndio maana tumekaa katika udumavu. Mwambie Baba tusaidie kushinda nguvu. Mwambie Baba tusaidie, tusaidie kushinda nguvu inaozuia majibu yetu. Sasa tunaita majibu yetu yaliyoshikiliwa, tamka achiliwe kwa damu Yesu. Ita majibu yetu yaachiliwe, ita majibu yetu yaachiliwe, ita mali zetu, ita kwa damu Yesu. Adui ameshika mali zetu, ni majibu yetu, ni ndani ya maombi yetu. Tunahitaji miliki yetu, tunahitaji maongezeko ya watu mahali hapa, tunahitaji vyombo vya kisasa, tunahitaji jumba la kifalme, tunaita majibu yetu yaliyoshikiliwa. Tamka yachiwe, yachiwe mali zetu. Tamka maisha yako yachiwe, tamka mafanikio yetu yaachiliwe kwa damu Yesu. Tamka kinywa chako kimejawa uweza, tamka kwa damu Yesu. Tamka majibu yetu yachiwe, yachiwe na kuanga, yachiwe kwa damu Yesu. Tamka majibu yetu leo lazima yaliyoshikiliwa yaachiliwe. Tamka yanaachiliwa, yanaachiliwa. Eketerebosaya ikotoria mashatayama. Haya majibu yetu leo yanaachiliwa na Mungu. Tamka yanaachiliwa, yanaachiliwa kwa damu Yesu, yanaachiliwa kwa damu Yesu. Mafanikio ya huduma hii lazima achiliwe. Tunahitaji tukae maelfu kwa maelfu. Kwa nini adui ameshika? Tamka watu wetu wanaachiliwa mahali hapa. Hali majibu yetu lazima tuone tukijaa mahali hapa. Lazima tukae maelfu kwa maelfu. Tamka mafanikio yetu yanaachiliwa, iwe kihuduma, iwe katika maisha yako, iwe katika familia yako, iwe peke yako kibinafsi. Tamka yanaachiliwa, yanaachiliwa. Yeposo kotoria ikotoria mashatayama eketeria basayama oroposo koria mashanda rabosaya. Katika jina la Yesu tumeomba. Mwambie Mungu asante, amesikia na kujibu maombi yetu.
Katika jina la Yesu tumeshukuru. Nisikie amen ya nguvu. Katika jina la Yesu tumeshukuru. Tukae katika uwepo wa Bwana. Natamani niwe nawe, nikujue zaidi, niseme nawe milele yote. Natamani niwe nawe, nikujue, nikujue zaidi, nikae nawe.
Nikae nawe milele,
Haleluya. Mimi natamani
natamani
Niwe nawe,
Niwe nawe, nikujue zaidi,
nikujue zaidi, nikae na
nikae nawe milele.
uo. Inua mkono wako juu. Unahitaji kiu, kiu, kiu. Unahitaji njaa ya kushiba kitu cha Mungu. Kama hauna kiu hauwezi ukanywa, na ukiwa na kiu hauwezi ukarudi mpaka umepata. Ninakuombea kwenye ibada hii ya meza ya Bwana, pokea kiu juu ya kushiriki meza ya Bwana. Maana ukishiriki meza ya Bwana kuna mambo yanaenda kutokea kwako. Yote unayotarajia yanaweza kutendeka kupitia meza ya Bwana. Pokea kiu, pokea njaa, pokea kiu ya uzima, ya ushindi ulionao. Pokea hiyo njaa. Inawezekana uko hapa lakini bado hauna kiu, hauna njaa, kwamba Baba, leo nimekuja, sitaki nitoke kama nilivyoingia. Mwanamke mmoja alimwendea Yesu, alikuwa na kiu. Alikuwa na kiu kiwango ambacho hawezi kutoka mpaka amejazwa, mpaka amepata majibu yake. Hata walipojaribu kumkatisha tamaa, aling'ang'ana kwa sababu ya kiu aliyokuwa nayo. Kuna kutendewa, lakini inawezekana hauna kiu nalo, hauna mzigo, hauna njaa nalo. Unahitaji uwe na kiu za kutoka ama kupokea kutoka kwa Mungu. Sema, Roho Mtakatifu nisaidie, nipe kiu na njaa ya kusikia kutoka kwa Bwana ili niweze kutoka. Nipe kiu Bwana ya kusikia kutoka kwa Mungu. Nipe njaa ya kupata kutoka kwa Mungu ili nitoke kwenye hiki kifungo, kwenye hiki kifungo, kwenye hiki kifungo. Nipe kiu, nipe njaa ya kutoka kwenye hiki kifungo kwa jina la Yesu. Nipe kiu. Punguza hiyo sauti. Kwa nini nataka muombe Roho Mtakatifu? Kwa sababu kuna nguvu unashindana nayo. Unaweza ukafikiri uko sawa, lakini hauko sawa. Wengi vitu vya rohoni hawana kiu navyo, vinashindwa kuingia kwa sababu hauna kiu navyo. Mlango wa Mungu kupitisha uzima wake kwako ni nini? Ni kiu ya roho. Mungu ni roho. Ninajua ukiwa na njaa ya kawaida hauhitaji kufundishwa, itakufundisha tu kutafuta hela mpaka upate. Ukiwa na kiu ya maji, hata kama hauna ndani, utatafuta mpaka upate. Ukisikia mtu anakwambia, mimi naweza nikala hata nisinywe maji, sina haja na maji, mpeleke jangwani. Mpeleke wapi? Mpeleke jangwani. Alafu mpe tu miogo kama mitatu hivi. Haleluya. Miogo mingapi? Muongeze na kiazi kimoja. Kile kiazi kinaitwa kiazi Ulaya sijui. Haleluya. Mwambie kamua hii kitu. Baada ya muda atakwambia anahitaji maji. Na hataweza tena. Akiendelea kuwa na kiu, unampa nini? Unampa maboga yale ya chunya. Unamwambia jazia hii upate ukomae vizuri. Haleluya. Sio muda ataanza kulia, maji yako wapi? Maji yako wapi? Haleluya. Na kama na hela utamwambia sikupi maji mpaka umenipa hela zote ulizonazo, atakupa. Kwa sababu kiu ile itamkata, itammaliza. Sema, Baba, kupitia Roho wako nipe njaa ya kutoka kwenye changamoto. Naomba nisikilize kidogo. Tayari nguvu za Mungu zipo, lakini haziingii kwako bila kiu. Tayari chakula kipo, lakini hautakula kwa sababu umeshiba. Na inawezekana hauna kiu na hicho chakula. Kuna vyakula umekula umeshiba, lakini sio vyakula vya kukutoa kwenye changamoto. Leo tunashiriki meza ya Bwana, ndio maana nakuandaa. Yesu anasema mimi ni chakula kinachoshuka kutoka. Sasa ili ule unahitaji kuwa na kiu. Sema tena kiu. Kuna watu hapo wakipata kiu, wakipata njaa ya uzima wao, Mungu anaiachilia. Mungu anaiachilia. Na ukila hautapata kiu tena. Yaani hautaumwa tena. Kuna changamoto leo inaweza ikakauka kupitia nini? Chakula kinachoshuka kutoka. Sema Roho Mtakatifu nisaidie kupata kiu, kupata kiu. Ombi nalo kuongoza uliwekee uzito, kwa sababu ni watu wengi hawana kiu na vitu vya rohoni. Dakika mbili, omba ombi hilo kabla sija kufundisha. Roho Mtakatifu nipe kiu. Inawezekana hauna njaa kabisa ya kusikia kutoka kwa Mungu. Mwambie Baba, nipe kiu, nisikie neno langu litakaloniponya, nisikie maelekezo ili nitoke hapa, nisikie majibu yangu leo. Roho Mtakatifu nisaidie madhaifu yangu, maana mwili wangu hauna kiu na vitu vya rohoni. Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie. Mwambie Roho wa Bwana nisaidie. Katika jina la Yesu tumeomba. Nisikie amen ya nguvu. Ninawakaribisha katika ibada hii ya kufunguliwa, na ni ibada yetu ya kiagano. Tunashiriki mwili na damu ya Yesu. Vile vile nachukua muda huu kuwakaribisha wasikilizaji wetu wanaotusikiliza live kupitia mitandao Facebook na YouTube. Tunawakaribisha katika ibada hii ya kufunguliwa. Ninaona leo mkifunguliwa. Ninaona leo mkifunguliwa. Ninaona leo mkifunguliwa. Kifungo chochote kitata leo kitafunguka. Nasema changamoto yote nzito leo itafunguka katika jina la Yesu. Andika kudili na roho ama kushughulikia roho zilizo nyuma ya vifungo na mateso yangu kwa meza ya Bwana. Kushughulikia roho zilizo nyuma ya vifungo na mateso yangu kupitia meza ya Bwana. Kushughulikia roho iliyo nyuma ya vifungo na mateso yangu kupitia meza ya Bwana. Kama umeandika, hebu tulitaje hilo somo. Roho zilizo nyuma ya vifungo kupitia Yes, haleluya. Kamata hizi kweli, alafu nikupe namna ya kushughulikia. Kama hakijawa rohoni, hakiwezi kuwa mwilini. Kama hakijawa rohoni, hakiwezi kuwa mwilini. Maana yake ukiona kipo katika mwili, ujue kimeanza rohoni. Hakiwezi kuwa mwilini mpaka kimekuwa rohoni. Kwa hiyo kama hakijawa rohoni, hakiwezi kuwa mwilini.
Hiyo kweli nataka uijue. Kama hakijawa rohoni, hakiwezi kuwa mwilini. Kwa unaposhughulikia kitu ambacho unaona kimetokea mwilini, shughulikia kimetoka rohoni. Shughulikia kimetoka wapi? Kimetoka rohoni. Hakiwezi kikawa mwilini mpaka kimekuwa rohoni. Hakiwezi kutokea mwilini mpaka kimekuwa rohoni. Hapo mwanzo kulikuwa neno, neno alikuwa kwa Mungu, vyote vilikuwa kwake. Hamna kitu kilifanyika bila yeye. Ilo neno likafanyika mwili, tukauona utukufu wake. Huyo ni Mungu na huyo ni Roho. Akafanyika mwili, lakini alikuwepo. Mungu anasema tuwaumbe watu kwa mfano wetu. Akaumba mwanamke, akaumba mwanaume, akawabariki, lakini hawaonekani. Baadaye anachukua udongo anawafinyanga. Anaanza mwanaume. Inakuja kutokea mwanaume, mwanamke kama anatoka kwenye mbavu. Lakini waliumbwa pamoja. Umenielewa? Walianza katika roho. Wasingetokea mpaka wameanza katika roho. Labda leo wewe mambo yako hayatokei, ila yanatokea ya adui, kwa sababu adui anakuanzishia mambo katika roho, wewe huanzishi katika roho. Na kwa sababu wewe hauingii rohoni, utakuwa tu ni mteja, utakuwa ni mfungwa wa wanaoingia rohoni. Maana yake anayeingia rohoni anaweza kukufunga, na usipoingia rohoni hauwezi ukatoka, kwa sababu kifungo kabla hakijawa katika mwili kimefungwa tayari katika ulimwengu wa roho. Mtu anaanza kufanya mambo yake katika roho. Atachukua picha yako, atachukua nywele zako, atachukua kucha zako, atakufunga, atatoa sadaka, ataita waganga wake, atachochea madhabahu. Wewe unaanza kuota tu kama ndoto, kumbe tayari katika ulimwengu wa roho umefungwa tayari. Baada ya muda unaanza kuona mazilisho katika damu. Kwa nini? Kwa sababu ilianza, sema ilianza rohoni. Sema ilianza rohoni. Mwanzo 1 kuanzia 2 ama kuanzia 1 mpaka 2. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nchi kawa ukiwa, nchi kawa giza, nchi kawa utupu, hamna kitu kinaonekana. Mungu mwenyewe alishindwa kufanya chochote. Nini kimeleta shida katika ulimwengu wa roho? Vita vya ulimwengu wa roho. Kila alichotaka kione hakioni. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kimezuia katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema Roho Mtakatifu, manake akaingia kwenye ulimwengu wa roho, akashuka juu ya uso wa maji. Aliposhuka Mungu akaanza kusema, na kila alichosema sema kikawa. Ina maana alichosema kikatokea baada ya kuachilia ulimwengu wa roho. Ndio maana Roho Mtakatifu alishuka kama kaingia kwenye ulimwengu wa roho ili afanye mambo yaonekane. Kama angekosa kuingia rohoni, kungekuwa utupu, kungekuwa giza na hakuna ambacho kingetendeka. Haleluya. Kifungo chochote ulichofungwa katika ulimwengu wa roho, kwa meza ya Bwana leo tunaingia rohoni. Tunaingia rohoni. Tunaingia rohoni. Tunaingia rohoni. Acha niongee hivi. Kama kuna mtu alitengeneza magonjwa katika ulimwengu wa roho, basi leo tunatengeneza uzima katika ulimwengu wa roho. Tunasuka uzima katika ulimwengu wa roho. Tunaachilia uzima katika ulimwengu wa roho. Alafu tupambanishe alichokiachilia na wewe unachokitengeneza. Tuone nini kitatendeka. Na najua uzima unashinda, uzima wa Mungu unashinda magonjwa. Uzima wa Mungu unashinda, kama vile fimbo ya Musa alipoitupa sharp ikameza fimbo za waganga, fimbo za wachawi, ni zaidi damu ya Yesu. Chochote walichokitupa kwako, walichokulisha kwako, kuna kitu leo unakula kinaachilia uzima, kinaachilia uponyaji. Sema kwa damu ya Yesu. Sema tena kwa damu ya Yesu. Ninaachilia uzima wangu. Ninaita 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 baraka zangu kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Ninaita uzima wangu kwa damu ya Yesu. Inua mkono wako. Maana yake nini? Maana yake unahitaji kuingia katika ulimwengu wa roho kushughulikia vita vyako. Tumesoma sana ya maandiko, vita vyetu sio vya damu na nyama, ni vita katika ulimwengu wa roho. Unapaswa uingie rohoni. Bwana Yesu, shusha kwanza mkono wako. Kama sio mtu wa rohoni na mtu wa mwilini, maana yake watakuwa na kushambulia. Linakuja hili, unapigwa hapa, kinakuja hiki kitu. Kwa nini mashambulizi? Kwa sababu hauna uwezo wa kuingia rohoni. Haiwezi kawa katika mwili mpaka imekuwa katika roho. Hebu nitoke kiroho nikueleze, kwa sababu hao watu wanatumia mfumo wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika vita vya damu na nyama vinavyopiganwa leo kiteknolojia, kuna watu ambao wanawaza, umenelewa? Wanafikiri ni kama vile mtu ambaye anaingia rohoni. Tufanyeje kuweza kushambulia? Tutume mabomu ya namna gani ambayo yataenda kulenga maeneo bila sisi kufika? Hiyo kitu haiwezi kawa mpaka wamewaza sana, mpaka wamefikiri sana. Na mtu anayemshinda huyo mtu lazima awaze zaidi yake. Nifanyeje nitungue atakachotuma ili kisinizuru? Kama tu atabaki katika mwili, basi atakuta amekufa. Hiyo tu ni katika damu na nyama. Tunaona mambo yanaendelea, hata vita vinavyoendelea leo kati ya Israeli na baadhi ya nchi za ukanda ule wa Gaza na Irani na Yemen. Wanatuma madroni, wanatuma mandege. Sasa zile ndege hazijawa tu kwamba naamka tu ndege hii hapa. Hapana, nawaza, anafikiri, anajinyima, anajichimbia sana. Usikafikiri vile vitu vinatengenezwa tu kwa sababu mtu ameamka amekula mbalaga na vinafanyika tu. Mlambalaga tutabaka na shanga, madude haya, madude haya. Watu hawa wazungu weupe, Mungu amewapendelea. Sio amewapendelea. Wanajua kuzama, wanajua kufikiri, wanajua kuwaza. Maana haiwezi kutokea katika mwili mpaka katika mawazo, mpaka umefikiri sana. Vitu vinasukwa katika ulimwengu wa roho ndio vinakuja kutokea. Sasa mchawi anakusuka vile atakumaliza, vile atakukondesha, anawaza afanye namna gani mpaka anapata vile atakukoyonga katika roho. Wewe unakula mbalaga tu, ninapangua, ninapangua, napiga na chafya, napangua. Haleluya, watakumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Unaona leo wanatuma kila nchi, kila nchi ambayo ni ya kibabe leo ni tajiri, utaona vile inaimarisha ulinzi wake. Ni mambo mengi, lakini najaribu kuongea. Kuna nchi ambazo leo haziwezi kupambana na hizo nchi, yaani dakika moja kwa nini? Kwa sababu wanapokea tu, wanapokea, hawajui vinakotokea, wanapokea ila hawaingii. Wakiingia kwenye vita, sema dakika moja wanamalizwa. Ndio maana hata mshirika haupaswi tu kubaki kwamba nasikilizia tu.
Hapana. Unahitaji kuingia rohoni. Umenielewa? Unaota ndoto, wameisuka hiyo ndoto mpaka na kuchanganya. Wewe unataka kuipoteze kila hili. Na wewe kaa tafakari. Piga fire. Ingia maombi mazito. Suka vitu rohoni mpaka uone vile utaimeza katika ulimwengu wa roho. Upate kitu, upate picha rohoni na uanze kuiachilia, na kwenye ulimwengu wa roho utaona unapangua kile kitu. Wangapi leo wanasema wamepangua vitu lakini hawaingii? Israeli ina ulinzi wa anga wa kutisha sana. Lakini kuna matukio kadhaa yametokea mpaka wao wamechanganyikiwa. Kwamba imekuwa vipi madude yamepita. Majuzi hapa nusu walenge nyumba ya Netanyahu. Na nadhani walilenga lakini hakuwepo. Limerushwa kutoka Irani, wamerushia nadhani Hezbollah. Lakini pap, na ni madude kadhaa yamepita. Wanajaribu kuja kushtukia, sema yameenda. Manake kama limepita lazima waingie kazini. Manake wale wamewaza kuwazidi. Hayo ni masuala ya rohoni, sio mwili. Tunajaribu kuongea mawazo, hasa hatujaenda tu moja kwa moja, lakini nataka ujue hakuna kinachotokea bila kusuka vitu katika ulimwengu wa roho. Mzigo wa kuzama ndani. Kwa hivi sasa nao lazima waingie ndani, umenielewa? Wawaze zaidi walivyowaza. Watapanchi vipi? Kwa sababu kile kimetokea sio tu waliamka kikaja, walikaa. Hauwezi tu kukurupuka na tutapunch, watawamaliza. Okay, mashambulizi mangapi yanakujia katika ndoto? Ni mishale mingapi? Magano mangapi unafanyiwa katika ndoto lakini haujui kusuka kuingia rohoni? Unaliwaza tu napangua, napangua. Asio tu kupangua. Umeingia vipi rohoni? Sikiliza, roho sio Abunuwasi. Roho sio Zobanangae. Roho sio Chipungwani. Sema roho ina akili. Ndio maana nimejaribu kukupa kinachotokea katika damu na nyama, lakini katika mawazo. Maana yake kama roho unaomba katika roho, maana yake lazima kutakuwa na kufikiri, kutakuwa na mawazo, kutakuwa na picha zinazokuja, namna kuweza kupangua yale mabomu yao. Maana yake kama hamna, haujawa na akili katika roho, kwa sababu akili, roho, Mungu ni roho na Mungu ana akili. Tunaelewana? Nani ananielewa? Inua mkono wako juu. Roho tusaidie. Kata ya basupaya gidi. Kwa neno hili ninatamka, utaanza kupaa katika ulimwengu wa roho. Utaanza kupanchi vitu katika ulimwengu wa roho. Hautakuwa mtu usiye na maarifa. Mungu amekufanya kuwa kichwa, na moja ya kichwa ni katika roho. Haijalishi wachawi ni welevu vipi, wanasuka vipi mabomu, wanarusha vipi vitu vyao, utaanza kukaa katika ulimwengu wa roho na utasuka vitu vyenye uwezo. Kama kuzimu wana silaha za kutuma, basi kuna silaha za kuharibu. Na silaha za kuharibu lazima zianzie rohoni. Sio tu chumvi mwilini kama haijawa rohoni. Nani ananielewa? Sema Roho Mtakatifu, niwezeshe kupanchi hivi vitu. Niwezeshe kupanchi vitu. Nipe ufahamu, nipe maarifa katika jina la Yesu. Niwezeshe Roho, niwezeshe Roho, niwezeshe Roho, niwezeshe Roho, niwezeshe Roho, niwezeshe Roho kwa jina la Yesu. Natamani hapo Waebrania 11:3. Ikweli mwana wa Mungu ijue. Nataka nikufundishe namna ya kudili na hizo nguvu, lakini nasafisha macho yako ujue kitu. Kabla hakijawa rohoni, kabla hakijawa, yani kabla hakijawa mwilini kimekuwa rohoni.
Ama kama akijawa rohoni hakiwezi kuwa mwilini. Mtu mpaka anakuloga, usikafikiri tu alikurupuka na kuloga. Alikaa, alifikiri, akaona namna atakavyo, hata kama watampelekea mganga picha, kakana picha, kaiona picha, kakaa chini, kasuka mambo yake katika ulimwengu wa roho. Atakupatia wapi? Shuleni, kwenye gari, wapi? Vitu vimesukwa. Unanielewa? Atakupata wapi? Toto ama wapi? Umelala uko wapi? Mpaka anapata ile picha, ndio anashusha kitu pa. Unafikiri tu kilikuja chwa. Hii ni ndoto tu, imesukwa hiyo. Mtu alikaa, wewe unakuja tu napangua. Lazima ukae kwanza. Haleluya. Uingie wapi? Rohoni. Na roho akupe akili, utapangua vipi? Kwa sababu lazima uende level ya juu yake. Hauwezi ukapangua kama upo chini yake. Maana haiwezi kutokea mpaka ilikuwa rohoni. Maana yake hauwezi ukapangua mpaka umeingia. Kwa jina la Yesu leo, kila kilichoandaliwa katika ulimwengu wa roho tunakitungua leo. Tunakitungua leo. Kuna watu wanapokea neema. Waebrania 11:3. Twende.
Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa katika kwa neno la Mungu. Hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Unaona? Maana yake vitu vinavyoonekana havijafanywa na vinavyo, yani vitu vinavyoonekana vimefanywa na vitu visivyoonekana. Na huo ndio kweli. Hata hii picha tunaokupa, unapoona mtu mpaka anavumbua kitu, mpaka anavumbua kitu, maana yake alikiona kwanza. Mtu hawezi toka amka sana natengeneza gari, natengeneza gari, atakuwa chizi. Alikaa, kaumiza kichwa, kafikiri litaenda, litatumia nini, mpaka kasuka kila kitu, mpaka matairi, mpaka gia, kila kitu. Anapokuja katika mwili unaona vinatokea, lakini haviwezi vikawa mpaka vimekuwa katika. Sasa kama maisha yako hayasukwi hivyo, utashinda vita. Mimi ni waloni, utashinda vita. Unapotaka kupiga bomu lazima uangalie uwezo wao, zeni uwaze zaidi yao. Mungu anawaza. Tunapokuambia soma neno ni kwamba ufikiri, upate kitu, upate silaha. Haleluya. Sema sitafeli. Wangapi wanajua wao ni wana wa Mungu walio hai? Hajalishi mchawi na maarifa hata kushinda. Hebu nisomee mstari, nitamwaga maarifa yangu, Habakuki, kama maji ya bahari yanavyofunika uso. Nataka Mungu akupe maarifa ya kufanya vita katika ulimwengu wa roho. Kuna vitu utaanza kupunch, kuna vitu vinakuzidi leo kwa sababu sio kwamba vina nguvu, ila kwa sababu kiwango cha kupangua, unapangua katika damu na nyama. Hauji kuzama, hauji kuzama. Ukiona kitu mpaka kinakutetemesha, manake mtu amekisuka. Hiyo ndoto mpaka inakuliza, manake kuna mwanaume ameisuka, ameshindilia vitu, pap, ameachilia hiyo kitu, mpaka unaanza kuona kabisa mbona kuna tukio litatokea. Na ukichelewa tusema linatokea. Kwa nini? Kwa sababu wewe haujui kupiga, unajua vita, damu nyewe, vita katika ulimwengu. Unajua tukisema naangusha, unaangusha kutoka picha ipi? Unaangusha umesuka vipi hicho kitu? Unaangusha umekaa siku ngapi? Unajua yeye alituma tu leo. Sikiliza, kama ilimchukua Mungu, kwa sababu hatujui ni muda gani, lakini tunaona wakati adui ametuma mashambulizi katika kile Mungu alichotaka kukifanya, alipotuma yale mashambulizi, tunaona hatujui ni siku ngapi palinyamaza tu. Manake Mungu naye alikuwa anasuka kitu. Zeni ile nguvu iliposhuka pap, manake amepangua vitu katika, Akawa ameshaona. Wakati Mungu anasema na iwe, maana amesuka kitu, ameona kitakachokuwa. Na iwe, ikawa inakuwa. Hakutokea tu. Wewe unapoona Mwanzo 1, unaona 2, amna, unaona 3, Roho anashuka. Maana hapa katikati Mungu alikuwa anaingia. Shetani ameachilia kitu, ni mwelevu. Kuna kitu amekiachilia. Kuna kitu ameachilia ili nisifanye anachotaka. Mungu naye kaingia, kashuka, kapata ile picha. Unaona anapoachilia katika mwili, kwa sababu ameona katika roho. Ndio unaona kila alichokuwa anasema amesuka katika roho. Hata binadamu anapomfanya pam na tuwafanye watu kwa mfano, hakuona nani atamzuia. Anayemzuia anahitaji kuwa na uwezo zaidi. Nasikiliza, kama wewe utakwenda masafa na Mungu, hakuna mabomu yatakupata. Shetani akituma jini maaba, wewe ukasuka malaika pap, wanakutana ship, ameachiliwa. Lakini kama hujui kusuka vitu, utakuwa unapangua hewa. Haleluya. Sema napokea hii neema. Sema napokea hii neema. Napokea hii neema. Kitu cha pili. Kitu cha pili. Unaweza kaandika Waefeso 1:3. Sema baraka, tumebarikiwa na baraka zote za rohoni. Maana yake hauingii rohoni, unaweza usipate baraka za rohoni. Ili uzipate baraka za rohoni, lazima uweze kuingia rohoni. Kitu cha pili, ili uweze kukomesha matatizo yako, ili uweze kukomesha matatizo, komesha chanzo. Manake kama hujui chanzo, haumalizi matatizo. Tazunguka kila kona. Unataka kumkomesha, mwambie yako, unataka kukomesha matatizo yako, komesha chanzo. Unataka umalize vita vyako, unataka umalize shida hiyo, umalize ugonjwa, umalize roho zote, umalize. Komesha nini? Chanzo. Maana hiyo vita ina chanzo, haipo hewani tu. Ingekuwa yani ungefanya na ingeondoka. Hiyo vita ina nini? Ina chanzo. Na hicho chanzo sema kipo imara, sio cha kitoto. Kingekuwa ni chanzo dhaifu, basi ungeweza kukipuliza. Naambiaga watu, unaona moshi pa unaingia ndani, wewe unapuliza moshi, wewe hauna hekima. Mwenye hekima sasa, huu moshi umetoka wapi? Huu moshi umetoka wapi? Maanake umoshi lazima kuna moto. Ili nikomeshe umoshi, moshi nizime. Usipozima moto unapepelea, utafunga madirisha, kesho ukifungua tena moshi umeingia. Unataka kukomesha magonjwa, kukomesha madeni, kukomesha vita vya familia, tafuta chanzo. Naangalia shetani anavyotuvuruga, hataki watu watafute chanzo. Mtu tu anataka ajipute tu pap, ametoka. Sasa ukitoka kwa ghafla utapatikana tena kwa ghafla. Na ukitoka tu kwa ghafla, haujatoka wewe, umeliwazwa tu. Unataka kukomesha matatizo, tafuta chanzo. Angalia Mungu anavyotupa hii kitu. Amemtuma Musa akakomesha mateso kwa wana wa Israeli. Umenielewa? Ameenda kwa wana wa Israeli pamoja na upako wake, pamoja na nguvu zake, halengi chanzo. Hii inatufundisha kitu. Wanatoka, kesho wanarudi tena. Wanapona, kesho wanarudi tena, mpaka wakachoka. Lakini angalia Mungu anavyojua siri. Akaambia liko pigo hili, hilo ni pigo la Mungu aliliachia. Mungu alipiga wapi? Alipiga kwenye chanzo. Alipopiga na akawaambia chanzo tunashughulikia hivi. Akajua waliingia pale Kuna milango ya dhambi ya wazaliwa kwanza. Utaona watoto wa Yakobo wazaliwa kwanza walikosea. Ruben alikuwa mzaliwa kwanza, alikosea, alilala na babake na mamake. Unanielewa nachoongea? Mlango wa Ruben ukahamia kwa Yusufu. Waliingia kwa mlango wa Yusufu Misri. Yusufu akafa, wakabaki na milango yao mibaya. Ukiwaona hawa wengine wengi, sema changamoto zipo. Yuda changamoto, wapi changamoto? Kwa Walawi changamoto, na Walawi ndio wanaowataka kuwatoa. Nani anaelewa? Mlawi ndiye anaenda kuwatoa aliyechinja watu, babu yake Musa. Ndio Mungu amemtuma kufanya. Angalia Mungu alichoambia, tunashughulikia chanzo kwa namna hii. Chinjeni mnyama. Kuna matengenezo, kuna sheria hapa. Kila mtu akachinja mnyama. Afu Mungu usiku wa manane akaenda kuua wazaliwa wa kwanza wote, kuanzia wa kuku mpaka wa panya mpaka wa binadamu, kila nyumba. Hiyo ndio siku walitoka. Hawakujua kitu kama hicho. Wanapigana na Farao, hawajui Farao msingi wake uko wapi, nguvu zake ziko wapi, wapi watakapompiga ili awachie watu, wafanye nini ili waachilie hilo pigo, hawajui. Sema Baba, kupitia damu ya Yesu nifunulie chanzo na kiharibiwe leo kwa jina la Yesu. Hebu inua mkono wako. Ni maombi yangu, hautapiga hewa. Mara hii nasema tena, mara hii, mara hii, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila chanzo, kila chanzo cha changamoto kinaharibiwa, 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 kinaharibiwa. Shusha mkono, sikiliza. Haijalishi leo unasuka vipi bomu lako, lakini kama hujui kulenga unapoteza nguvu kazi yako. Haijalishi leo unafunga vipi, haijalishi unatoa zabihu vipi, lakini kama haujui kulenga unapoteza zabihu. Ushaona mtu, mbona anafanya hivi? Mbona? Kwa nini? Kwa sababu wewe haujui kulenga. Pamoja na vitu wanavyosuka wale watu, kama anataka kikapige lile jengo la World Trade Center, manake atashambulia pale. Anajua alenge wapi. Wapi akipiga nguvu ya uchumi wa nchi umekufa. Wapi apige wataachia. Wapi ashike. Kama hujui manake hautoki. Umesuka bomu lako la nyuklia kwa nguvu zote, unalituma mahali pasipo, umepoteza hela zako, umepoteza maombi yako, umepoteza zabihu yako, umepoteza sadaka yako. Ndio maana Mungu hakukosea, akamwambia Musa, ulipiga mara ya kwanza sha, umepiga mara mbili, mara tatu, mara nne, mimi napiga pigo hili. Baada ya ibada hii, pigo moja Mungu anakupa, Mungu anakuonyesha, Mungu anakusuka kwa meza ya Bwana, pigo moja. Haleluya. Daudi na Goliath, sema Daudi na Goliath. Goliath anatesa. Goliath akaja na mfumo mwingine, akaambia nitafutieni mtu huyu mmoja tupigane. Nitafuteni huyu mtu tupigane. Akinipiga sisi mtutawale, mtukamate mali zetu tekeni. Nikiwapiga nachukua kila kitu, wake zenu, watoto wenu na kila kitu. Sauli hivyo vita sema havijui, lakini ana mabomu. Sasa wameambia sasa tuweke mabomu pembeni. Tunataka vita hii. Tunataka tucheze vita namna hii. Hivyo vita wao wanajua kupigana wakiwa wengi. Kupigana moja sema hawawezi. Haleluya. Akatokea mtu anaitwa Daudi. Sema Daudi. Akakuta Goliath Kelele, anapiga ngolo, nani anatukana jeshi la Mungu? Daudi akasema mtu atakayempiga huyu jamaa afanyiwe nini? Mtu atakayempiga kaka zake angalia kilichotokea. Nani ananifuatilia? Kaka zake wakainua vita. Unaona mchezo wa shetani, ili Daudi asilenge, aanze kupigana na ndugu zake. Lakini Daudi akajua chanzo sio hawa, chanzo ni Goliath, na mimi nakataa kupigana. Daudi alikataa kupigana na ndugu zake. Hebu tusomee hapo mwanangu uweze kujua. Haujajua mbinu za adui. Kuna vitu unapigana unamaliza nguvu zako. Ni vita ambayo inataka ukosee. Kaka zake wakamwinukia Daudi, wewe mchunga ng'ombe, umekuja kufanya. Sikiza, Daudi angeanza vita na wale, amekosea kulenga, na asingepata heshima, na asingepata jina, na wasingetoka, lakini angepigana. Mwambie yako unapigana na nani? Samueli wa kwanza 17.
Kuanzia 28.
Yes.
Naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo, Alisikia hapo alipoongea na watu.
kaka yake.
Na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi.
Hasira ikawaka juu ya Daudi, ataka kumshika mwilini. Maana Daudi alikwepa. Kwa nini? Analetewa vita ambayo anajua atapoteza nguvu zake. Nini kimemwinukia kaka yake? Ni adui anataka kosee nguvu yake. Hasira yako imeelekea wapi? Mwambie kwa hasira yako imeelekea wapi? Haujui unapopiga. Unapiga, unalani, unatukana, kumbe pakulani palikuwa sio penyewe. Unalani pasipo. Unanielewa? Hii ndio usishangae. Usishangae umetoka na upako. Umeambiwa usiku na ulijipanga usiku wa manane naamka leo kufanya amshi. Hiyo siku pap, ni mke ni mtoto anakuja naye kwake. Vita yote unamaliza. Umeshatukana mshenzi. Unakuja pale sema hamna kitu. Hata hujui adui alikuwa na sema nakwepesha lile bomu. Kama nalipacha tu sha. Mfungo wako sha unakuwa hewa. Sadaka yako kwa sha inakuwa kwa damu ya Yesu. Leo utalenga. Nasema leo utalenga. Leo utalenga. Leo utalenga. Tuendelee.
Akasema, mbona wewe umeshuka hapa? Na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako.
Mbele za watu, mbele za uni kaka yake. Fikiria, kwa anataka kumpiga mdogo wake. Daudi alikwepa. Je, Daudi alikuwa na uwezo? Alikuwa na uwezo, lakini sio kumpiga yeye. Sio. Kumpiga yeye ni kupoteza ushindi. Daudi akakwepa. Kwa kuokoa muda utaona pale alikwepa mpaka ikafika kwa Sauli. Sauli akaongea naye, akamtishia, akamweleza mpaka akamwelewa. Sauli akampa vazi, akajaribisha, akavua lile vazi. Kavua lile vazi. Akaenda wapi? Kachukua fimbo yake, sema fimbo yake. Kaenda wapi? Sema mtoni. Kakota mawe mangapi? Sema matano. Kaeka wapi? Sema kwenye kombeleo. Mawe mangapi? Na akaanza na jiwe moja, kwamba ili jiwe moja halimkose litampiga tu. Na jiwe akija adui mwingine pam. Manaka alikuwa anajua inawezekana haya majitu yako mangapi? Matano. Najiandaa. Likija litapigwa, likija lingine litapigwa, likija lingine litapigwa. Angalia vita vilipoanza, Goliath kaanza mashambulizi. Ni kama kila mtu anasuka mshale wake. Daudi alivilingisha ile kombeleo. Biblia inasema pap, jiwe hili. Goliath pa hata kukwepa alishindwa. Akaanguka chini. Leo unapokea jiwe moja. Ninaomba Mungu akupe jiwe moja, ufunuo moja, neno moja litakalopiga, litakalolenga. Una nguvu nyingi lakini haulengi. Sema Baba, nipe kumlenga adui yangu. Sema nipe kumlenga leo.
Kwa damu ya Yesu. Nipe kulenga chanzo cha magonjwa, nipe kulenga. Wafalme wa Pili 2:19. Watu wa mji wakamwendea Elisha, wanasema mji huu ni mbaya, asole, mji huu ni mzuri, ila una maji yake yanazaa nini? Mapoza. Akaambia leta chumvi. Akaenda akasema nipelekeni kwenye chemichemi. Unaona vita? Inawezekana walikuwa nahangaika lakini hawadili na chanzo. Akaenda pale akaambia kuanzia leo maji kwenye chemi. Anasema wapi? Sema kwenye chemichemi. Kuanzia leo haya maji yatakuwa matamu. Kuanzia pale maji yakawa matamu. Alienda wapi? Sema kwenye chemichemi. Kwa damu Yesu leo kila chanzo chako kinaharibiwa. Naitupa damu, naituma damu kwenye chanzo cha hiyo changamoto, iharibiwe leo. Mwisho. Haleluya. Unahitaji kuwa na siri ili uwe na nguvu dhidi ya adui zako. Unahitaji kuwa na siri ya ufalme ili uwe na nguvu dhidi ya adui zako. Umenielewa? Yaani mahali pa nguvu yako kwa namna nyingine ndio mahali pa siri yako ndio mahali pa nguvu zako. Mahali pa siri yako ndio mahali pa nguvu. Kwa nini utakuwa unapigwa? Kwa nini shetani anaingia kwenye ndoto na kulisha vitu? Kwa nini mizimu wafu wanakutokea? Kwa unajikuta umeshuka chini? Kwa unafanya mambo ghafla yameharibika? Kwa nini unaahidiwa kitu hakitimii? Kwa sababu hauna siri. Mambo yako tayari kwenye mtandao yako hadharani. Kwa kila unachofanya adui yako anakuona. Unapotaka kubeba anachukua. Unaelewa ninachongea? Unahitaji kuwa na siri za ufalme ili kuweza kumshinda nani? Adui yako. Unielewe vizuri. Ninaomba unielewe vizuri zaidi. Shetani hawezi kupenda vitu kama hivi. Na naamini kuna mtu anatoka. Kitabu cha Wakorintho ni wa kwanza ama wa pili 14. Tafutie neno, anasema anayenena kwa lugha anaongea siri na Mungu. Maana yake nini? Hazungumzii tu pradagada, anakwambia unahitaji kuwa na lugha ambayo adui hawezi kukuelewa. Kama unaeleweka katika biashara, basi watakumaliza. Kama unaeleweka katika ndoa yako, basi wataingia na kutoka. Kwa nini unaingilika? Kwa sababu uko wazi, hauna siri. Moja ya ulinzi wa watu leo ni pamoja na siri. Sema siri. Ngome zao zimefichwa, mitambo inayowalinda imefichwa, maana yake ikionekana itatunguliwa. Sasa kama kila unachofanya, sikiliza, hata unaweza kuwa tu unaomba hapa, Baba nipe kitu fulani, hapa hapa katikati kuna mtu mbaya ametumwa kwako. Kanisani hapazuiliwi mchawi kuingia, wala hauna maombi ya kwamba mchawi hataingia hapa. Ni utoto. Watoto wanaweza kazuia hapa, watoto wanaweza kuongea. Ndio maana mapepo asije akakupa shuhuda, kuna kanisa moja hatuwezi kuingia, ukashangilia. Hicho ni kiwango cha chekechea. Pepo lisikushuhudie. Shuhudiwa wewe na kile unachojua na kile unachofanya, kwa sababu litakuja kukuwekea ujeuri tu. Haya, yule kanisa tunaingia yote, hapa ndio hatuwezi, hapa ndio hatuwezi.
Tapiga makofi, haleluya. Kumbe wachawi wako wengi tu humo ndani mwenu. Ukweli ni mzuri nakwambia. Kuna kitu tu ambacho unahitaji kujua. Kama shetani alimfuata Yesu yuko fire, anaomba siku 40, vipi wewe na mbalaga hizo? Sharp aliingia. Kama shetani alimwingia Yuda, mshika fedha, msaidizi wa Yesu, wewe ni nani? Wewe ni nani? Ama sasa, shetani hawezi kuingia hapa, mchawi haruhusiwi. Mwaga hata damu yako, hata damu ya Yesu. Hiyo sio njia. Wangapi wananielewa? Soma huo mstari, nimekupa huo mstari.
Wakorinto wa kwanza 14 kuanzia 2.
Yes.
Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye. Lakini
Sasa wewe pale unaona ni show. Maana yake nini? Anakuambia unahitaji kusema na Mungu mambo ambayo adui hawezi kusikia. Kwa sababu Mungu mwenyewe ana siri. Kama Mungu asingekuwa na siri basi angemalizwa. Nguvu ya Mungu ni siri. Angalia Mungu alivyo mjanja. Ndio maana Mungu anatangulizaga kitu afa muone adui, afa anamwambia kuna kitu hujui. Kuna kitu hujui na hautajua. Alimtanguliza binadamu wa kwanza anaitwa Adamu, kamweka kwenye bustani ya Edeni. Umeelewa? Akamwambia wazi usile. Manake shetani alikuwa anasikia. Na alijua kwa sababu anasikia ni mwelevu, atajua amepata. Lakini kujua amepata, mimi nitamkamata tu. Kukuonyesha kwamba kuna siri, na Mungu alimshinda shetani kwa siri. Na kama angekuwa ndio Adamu, alafu hakuna mtu anayejulikana mwingine, manake Mungu alikuwa kwisha habari. Angalia una siri gani katika maisha yako ambao inakulinda kabisa kwamba hii ndio siri ya ndoa yangu, inalinda ndoa. Kama hujui kitu kinaitwa siri, manake uharibifu ulishaingia tayari. Uharibifu ulishaingia. Shetani akasherekea, akaenda naye akasema ati Mungu amesema. Kwa nini alisikia? Na kwa nini Mungu aliongea lugha ya wazi? Mungu anakuambia unapoongea lugha ya wazi, shetani anasikia. Kuna lugha ambayo haijui. Kuna lugha ambayo, wangapi wananielewa? Ati Mungu amesema, mwanamke huyo kajianika, pap, kamweka chini, kabeba kila kitu. Akajua amekamata dunia, mpaka akaitwa Mungu wa dunia. Hakujua kwamba yule sio yeye, Yesu amefichwa, amebaki. Shetani akaanza kuhisi kama kuna kitu kinakuja. Unafikiri ya kuwa wanaume, shetani ilitokea wapi? Unaona kwa Musa kizaliwa mtoto akajua kama kuna mkombozi. Ujue manabii wakaanza kutabiri kuna mtu atakuja zaidi ya Adamu, atakuja kuwakomboa watu. Hapa ameshika ki zote za ulimwengu, tajiri wote ameukamata, anatafuta nani atakayekuja, nani atakayekuja nimuue, nani atakayekuja nimuue. Akatafuta kwa Musa, akaanza kwa Musa, uweni watoto wa kiume. Mungu ana teknolojia kubwa. Yule yule Musa ambaye walitaka kumuua wakamlea wao, sema wakamlea wao. Kumbe ni nani? Na akaja kufanya nini? Sema kuwafyeka. Ninatamka katika jina la Yesu, kwenye nyumba yenu, wewe ambaye umekulia kwenye mizimu, Mungu anakupa siri, Mungu anakupa siri, Mungu atakutumia, Mungu atakutumia. Hata kama wazazi wako walikosea, Mungu atakutumia kupiga hiyo mizimu, kupiga wachawi kwa jina la Yesu. Hey! Mwache Mungu aitwe Mungu. Akaanza manuva yake, shetani amefanya vitu, Yesu akapap, akaanza huyu ndio yeye ama ni vipi? Angalia Mungu alichomfanya, akamwacha muue, yake jua akimuua amemmaliza kama yule. Kumbe huyu anapomuua ndiye anaenda kuzimu. Akashangaa, pa, anainuka. Huyo ni simba, leta funguo hizo. Hiyo ndo siri ya Mungu. Hebu tusome Wakorinto wa kwanza 2 anzia mstari wa 7. Mwambie jirani, unasikia jirani?
Hauna siri, hauna siri, hauna nguvu. Ndio maana unaisha, unaishiwa. Kwa nini? Hakuna siri. Baada hapo unatoka na siri. Kwa damu Yesu unapokea siri. Unapokea siri. Na cha kushangaza ni kwamba unaweza kuwa una namba siri ya M-Pesa ambayo hata hela hauwekagi. Hiyo umeitunza sana, lakini siri ya biashara yako iko wazi. Wanajua unafunguaga saa ngapi, wanajua kila kitu. Unafanya kitu bila siri, waisha kuona. Kuna mambo ambayo unatakiwa kuyafanya ambayo hakuna mtu anajua. Kama anajua anakumaliza. Maana yake anajua unafanyaje hivi, kuna kitu atafanya. Acha fanye, akisie, na adui anapopapasa utammaliza. Wangapi wanaelewa? Kuna mtu hapa anakaa simu kaki tena ka simu kanaitwaje? Sema kwa sasadu. Haleluya. Ana namba yake sema ya Vodacom ama Airtel ama Tigo Pesa. Hawekagi hata hela, lakini namba asili hata bwana yake ajui. Unaona shetani alivyokuwa upumba. Yaani kwenye kana, yani hajui hiyo namba asili. Lakini ndoa yako, kazi yako sema iko wazi. Sasa kwa nini unalinda hewa? Hiyo namba kama ungelinda hiyo, kama kazi yako, kama maisha yako, kama hatima yako, kama maono yako, ungekuwa mbali. Angalia ulipopigwa changala nini? Some mstari. Sana.
Bali twanena hekima ya Mungu katika siri.
Hekima ya Mungu katika siri. Huyo ndio Mungu. Manake moja nguvu ya Mungu ni siri. Mpaka leo adui anajuta, ningejua nisingemgusa. Jua anapompiga Yesu ndio watu wanapona. Angejua asingempiga. Na asingempiga manake si tusingepona. Kwa kupigwa kwake mambo ya Mungu yaache. Yaani kosa lako wewe, dhambi yako wewe ni moja siri ya Mungu kumkamata shetani. Wewe unaona kosa, waoni kosa. Ndio maana wewe unahitaji kumfuata Mungu. Kwa sababu bila kosa Yesu asingekuja. Bila kosa. Wewe unaiona dhambi mbaya. Dhambi ni mbaya pale ambapo hautajua ilitumika kufanya nini. Kwa sababu dhambi ilikuwa ni mlango. Mlango gani? Wa Mungu kumkamata shetani. Ndio maana shetani anajuta, anasema ningejua nisinge wahukumu waliotenda dhambi, ningewaacha. Maana ile kuwahukumu pam, ndio Mungu amekuja kunikamata. Wangapi anaelewa? Sasa hiyo ni siri ana. Sasa mwambie una siri gani ya kukamata adui yako? Lazima uwe na siri mbili, siri ya kumkamata adui yako, afu siri ya kujilinda. Asijue unafanya nini, asijue, na kila anachojua asijue. Haleluya. Mungu alikuwa anafanya ambavyo ukiangalia katika mfumo wake utajua unahitaji siri. Amemleta Samsoni akamnong'oneza mke wake. Ile kumwambia tu alijua kwa sababu nimesema naye amesema, isiyo siri, wamejua watamkamata. Usimnyoe mtoto nywele, naweka naziri kwa hizi nywele, nguvu zake ziko katika hizi. Akaenda kuoa Mfilisti, kaanza kumbembeleza, nionyeshe, nionyeshe siri ya nguvu zako, nionyeshe siri. Samson akafanya, akatoa. Kwani Samson alitoa? Kwa sababu tayari shetani alikuwa amejua kuna nguvu sehemu. Ilikuwa ni milango tu inapita. Kwa sababu Mungu aliongea kiwazi. Na kwa nini aliongea kiwazi? Ili aje wakamate. Unajua vipi? Maisha yote Samsoni ambaye ana nguvu zake na nywele, hajawahi kuua watu wengi kama alivyowaua siku akiwa ndani. Kwa hiyo walifikiri wamemkamata, kumbe Mungu anatafuta wakubwa, wakubwa waliojificha.
Ina maana nao walikuwa na siri pamoja. Tumejua siri hii. Wakati wanapigana na Samsoni kabla hawajajua siri, umenielewa? Wakati wanajua na nguvu zake walijificha. Kwa nini? Walikuwa wanawatuma watu. Nasikiliza, unapopigana na aliyetumwa wewe hauwezi. Ili umalize vita, pigana na anayetuma. Kwa kuna majemedali, kuna wakuu waliokuwa wanatuma watu, wanatuma Wafilisti wapigane na nani? Hata wakipigwa hawajai kutoka. Kwa nini? Walikuwa na hapa kwamba hatuji kutoka mpaka tumejua siri. Kwa Mungu aliyewakamata akawaacha wajue siri. Kwa wakamkamata Samson, wakamtoboa macho, wakaanza kumuimbisha manyimbo, wakijua tumemmaliza. Akiwa pale akamuomba yule mtu, nipe nishike hizi nguzo mbili, nguzo za lile gereza. Aliposhika akaomba maombi, Baba, kisasi. Nywele zake zikaanza kuchomoza pap. Biblia inasema lile mahali Samson alikuwepo kulikuwa wakuu wengi sana, na wote sema walikufa. Sema walikufa. Ninatamka kwa damu ya Yesu, kama shetani alijua amekukamata kwa kosa la baba yako, amekuweka chini, nasema hapo hapo, hapo hapo Yesu anatokea, Yesu anatokea, Yesu anatokea, Yesu anatokea, Yesu anatokea, Yesu anatokea kwa jina la Yesu. Soma huo mstari, maliza.
Ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu.
Sema iliyofichwa. Sasa wewe una hekima iliyofichwa. Tunaposhiriki damu ya Yesu ni hekima ya Mungu iliyofichwa. Huyu sio Adamu wa kwanza, huyu ni Adamu wa pili. Adamu wa kwanza alichemka, lakini Yesu hakuchemka. Kama walikushinda mwanzo, mara hii hawatakushinda. Kama walikujua mwanzo, mara hii hawatakujua. Kuna watu hapa leo wanaenda kupewa namba mpya, siri mpya, nguvu mpya, ndoto mpya. Usijali kile shetani amejua. Kuna kitu hatajua. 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 Tusimame kwa miguu yetu. Namaliza, dakika mbili zimebaki. Tunadili vipi na spirit? Tumia damu ya Yesu. Tumia damu ya Yesu kuondoa uhalali. Tumia damu ya Yesu kuondoa uhalali na kukomboa. Ni afya yako ina shida. Ni uchumi wako una shida. Ni ndoa yako ina shida, maana yake imetekwa. Tumia damu ya Yesu kuondoa uhalali wa shetani. Maanake shetani unapoona amekalia mahali kwa sababu kuna uhalali. Moja ya kitu adui anachunguza ni mpelelezi. Anapeleleza hii damu imetokea wapi. Hicho kitu anafuatilia. Makosa unayoyafanya anayafuatilia. Yaani adui ni mfuatiliaji mzuri sana. Hasahau. Biblia inasema anayewashtaki usiku na mchana. Kwa hiyo anafuatilia. Anafuatilia bibi yako, anafuatilia babu yako. Anafuatilia kila neno uliowahi kulisema. Ulitamka nitakufa, hawa watoto ni mbwa, ndoa. Anafuatilia hayo maneno. Anafuatilia, anapata uhalali kwamba kwa neno hili nitakaa hapa. Maana kila maneno mabaya sio maneno ya Mungu, ni maneno ya shetani. Na kila neno halidondoki bure. Unaposema tu neno baya, pap, kuna wapelelezi wake. Ameongea atakufa. Ameongea hivi. Kwa hiyo shetani anakuja. Ndio maana Biblia inasema usimpe. Lazima ujue mahali popote shetani yupo kuna uhalali. Zakaria 3 utaandika, utasoma tu kwa muda wako. Zakaria 3:3. Anasema nilimuona Yoshua kuhani mkuu alikuwa yuko mbele za Bwana, na shetani anashindana naye mkono gani? Wa kuume. Sema shetani anashindana.
Yaani huyu mtu ni kuhani mkuu, tuseme askofu mkuu, yupo kwenye madhabahu. Haleluya. Umeokoka bado kuna nyoka inakufuatilia. Umeokoka bado kuna jini linakufuatilia. Manake kuna uhalali haujawahi kuondoa. Wangapi amenielewa? Ondoa, tumia damu ya Yesu kuondoa uhalali na komboa kile kitu. Komboa uchumi wako, komboa agano hilo, komboa mtoto huyo, komboa. Ondoa kwanza uhalali. Usicheze na shetani. Unaona Mungu alichofanya? Aliwaambia wachinje nini? Sema mwana kondoo. Takapoiona damu, takapoiona damu nitapiga. Maana hii damu itakuwa ishara ya sadaka ya kutoka, sadaka ya utakaso, kwamba sitaona hukumu kwenu. Hata kinishtaki nitasema damu imelipa, damu imelipa. Kwa uhalali wa shetani kuwashikilia utatoka kupitia damu. Tumia damu kuondoa nini? Sasa huyu jamaa amevaa mavazi machafu. Punguza kabisa. Punguza kabisa. Amevaa mavazi machafu. Sasa kuhani alivaa vipi mavazi machafu? Ni kuhani mkuu, kuna kitu kinamzuia. Huyu kuhani anatumika lakini kuna baraka hapati. Huyu kuhani anatumika lakini kuna vitu vya Mungu havioni. Anatumika anaona mizimu. Anatumika majini, anatumika laana za kwao. Kuna shetani anashindana. Mungu akaja akasema, Bwana na kukemee ewe shetani. Hiki sio chanda kilichotolewa wapi? Motoni. Chini pale anasema Yoshua alikuwa amevaa mavazi, sema mavazi machafu. Sema mvueni hayo mavazi. Mvueni hayo, mvike mavazi. Maana yake hilo vazi ndilo linalosababisha shetani anamfuata nani? Yoshua. Kila vazi, kila vazi linalompa shetani walali kutesa, hilo vazi inaweza kuwa ni dhambi fulani. Umeelewa? Hiyo vazi inaweza kuwa ni ila, ni doa. Angalia, Ayubu ni mtakatifu mpaka Mungu anajivunia Ayubu ni nani? Ni mtakatifu. Lakini angalia shetani alisuka mpaka katafuta madhaifu ya nani? Ya Ayubu. Akajua Ayubu ni mwoga. Akitoa sadaka anaogopa. Akisikia tu kuna majanga anasema hivi, watoto wangu wamepona kweli. Kila wakati hachezi mbali. Huyu akawa amesuka kitu sha, sema yuko mbinguni. Mtoto wako tukitoa hivi hawezi kutumikia. Mlango aliupata wapi mpaka aingie kwa Mungu? Sikiliza, shetani hawezi kuongea na Mungu mpaka umempa nafasi wewe. Unapozuia nafasi kwa shetani, na Mungu anamzuia. Ukimpa nafasi Mungu hawezi kumzuia. Ndio sasa mpingeni shetani, mtiini nani? Unampinga vipi shetani? Mpinge katika mawazo. Mpinge katika kila eneo. Mpinge katika taarifa. Kuna taarifa tu inakuja pam, kumbe shetani anataka kukukamata. Pam, amekubali, anaenda. Kitu kinakuja. Leo hapa unashtakiwa, haujui kuna mahali ulimpa nani? Sema kila uhalali. Shetani anafuatilia. Ile vazi unaweza kuta ni vazi kwenye nyumba yenu, vazi kwenye mtaa, vazi kwenye soko. Maana unazaliwa tu kwenye nyumba kuna kitu kama pap kinawatambulisha. Shetani anatafuta hii damu ina madhaifu gani? Hii damu nitaikamata hata kama atatumika. Lakini nishafuatilia, nifuatilia sila bibi yako pap paka naidhihirisha kwako. Unashangaa tu kitu kimenuka pap. Kwa nini? Kwa sababu kuna uhalali. Sema eneo lolote ambalo shetani amepata uhalali juu ya maisha yangu, juu ya nyumba yangu, kwa damu ya Yesu ninaondoa uhalali, ninaondoa uhalali kwa jina la Yesu. Cha pili, tumia damu ya Yesu kutikisa misingi na kubomoa. Yaani damu ni damu ya msingi. Unapoitumia damu ya Yesu, itumie sana kwenye misingi.
Usiwe tu nasema na mwaga damu na unaitumia, itumie sana damu Yesu kwenye misingi. Misingi ni nini? Misingi inaweza kuwa ni milango, wazaliwa kwanza misingi. Misingi inaweza kuwa ni majira, misingi nyumba uliotokea. Jifunze kujua misingi, alafu tumie damu Yesu kwenye nini? Kwenye misingi. Sikiliza, wakati Yesu amekufa kulikuwa na tetemeko. Punguza kabisa. Kulikuwa na nini? Sema tetemeko. Tetemeko lile maana yake ni lilikuwa linatikisa misingi. Linatikisa nini? Baadaye sema miamba ikapasuka. Maana yake kupasua miamba ni kuvunja sasa, kubomoa. Maana yake damu ya Yesu inaenda, ukisikia tetemeko, damu ya Yesu inaweza kutetemesha, inaweza kuacha tetemeko. Litumie lile tetemeko kutikisa misingi. Misingi ni moja ya vyanzo vya matatizo. Cha pili, inapasua miamba, kwamba inaweza ikabomoa misingi iliyokushikilia ama vyanzo vilivyo. Kwa itumie damu Yesu kwenye kutikisa nini? Sema kwa damu ya Yesu, kila chanzo kilichonishikilia tikiswa na damu ya Yesu. Kila miamba iliyonishikilia pasuliwa kwa damu ya Yesu. Pasuka kwa damu ya Yesu. Pasuka kwa damu ya Yesu. Tulete mwili na damu. Utaandika Mathayo 27. Hii sitaiongelea, muda wangu umeenda. Tumia vile vile kuharibu umoja nyuma ya vita vyako. Umoja, sema umoja. Haleluya. Tumia damu Yesu kuharibu nini? Umoja. Ile damu ni damu ambayo iko katika umoja. Anasema kama tulivyo wamoja, ninaomba wawe na umoja. Manake adui anayepambana na wewe anatengeneza kitu kinaitwa umoja. Manake ametengeneza serikali. Kwa hiyo damu ya Yesu unaweza ukaitumia kuharibu umoja uliosuka mabaya kwako. Sema umoja. Mwanzo 11 kuanzia 2 mpaka mbele pale, anasema watu walikuwa lugha moja, walikuwa taifa moja, na wakasema tuanze kufanya. Unaona wale watu walikuwa wamoja na wakataka wafanye jambo, na lile jambo litafanikiwa wakiwa wamoja. Na Mungu alooni akaona akasema hakuna mtu atawazuia kwa sababu ya umoja walionao. Alichofanya akaharibu umoja. Manake wengine wangeanza kupigana na huyu, anapigana na huyu, kitu kinaendelea. Kwa nini? Kwa sababu ya umoja. Kwa hiyo akaharibu umoja. Baada ya kwamba leta mawe, huyu analeta maji. Yaani lugha zile zikawa hawezi kuelewana. Manake kama adui zako wanapatana, watakuua. Kama wachawi wao wamepatana, watakuua. Lazima ifike sehemu mtu aliyopeleka jina kwa mganga wakosane. Umenielewa? Balaam anakosana na Balaki. Anataka kulani, yeye anabalika. Anambia, si nimekwambia, ambia, siwezi kusema unachosema. Nasema anachosema Mungu. Mimi ndo nimetoa sadaka, waloge. Sasa anashindwa kuwaloga. Nini? Lazima ule umoja ufani. Wale maadui wa Yehoshafati ni kama mataifa matatu manne wameshikana waje wammalize Yehoshafati. Wakainukiana wakaanza kuuana wao mpaka wakamalizana. Wale wanaenda wanakuta umoja wao umekufa, wamepigana wao kwa wamekufa. Kwa nini? Mungu alituma wavizi yao kupitia meza ya Bwana. Kila umoja wa washirikina, kila mmoja wa adui zako unaenda kuharibiwa kwa jina la Yesu. Nyosha mkono wako kuelekea damu hii. Umenisikiliza, ni wakati wa kupokea, na unapopokea usilegee. Mimi nimesema sana, nahitaji umlilie Mungu, nahitaji uombe, nahitaji uombe. Mwanzo nisema uwe na kiu. Kama Mungu amelipa gharama hii, Kama wachawi wanawaza namna ya kukuua, wanatafakari. Nataka uombe kupitia damu hii kusiwepo na bomu lolote ambalo litaweza kukupita tena. Mungu awezeshe fahamu zako katika ulimwengu wa roho. Mungu akupe maarifa ya kupanchi kila vitu ambavyo vimetumwa kwako. Na Mungu akupe siri adui yako asikujue tena. Kama walikujua Maria hawatakujua. Nyosha mkono wako. Baba, katika jina la Yesu, ninaombea watoto wako kwa mzigo mkubwa sana. Najua wengi wanatamani tu waondoke hapa, lakini hawajajua wanavyoshambuliwa. Wengine hata kwenye ndoto watashambuliwa tena. Ninaamini shetani hana nguvu kukuzidi wewe. Baba, ninaomba wanaposhiriki meza ya Bwana, wape maarifa kwa roho ya Kristo Yesu. Kama ulivyomleta Yesu kama siri yako, Baba, wape uwezo, wape maarifa katika ulimwengu wa roho wa kuweza kwenda juu zaidi ya wachawi wanaowarushia vitu. Wape uwezo zaidi ya hizo ndoto. Wape uwezo zaidi ya hizo ndoto. Wape maarifa. Wape mbinu mpya, wasipigane vita vya kizamani. Inawezekana wengi wapo katika mapokeo ya kwamba wanajua tu kuvunja bila kuingia rohoni. Kwa neno hili Mungu, kwa neno hili Mfalme, kwa neno hili Bwana, kwa neno hili Jehova, apatikane mtu hapa ambaye atakuwa mtunguaji, ambaye hatawezekana, ambaye wachawi waliokuwa na mtesa watashangaa, amepata wapi elimu? Mbona tukitupa ana punch? Amepata uwezo wapi? Baba, wape uwezo wa juu, wape uwezo wa juu katika ulimwengu wa roho, wape maarifa ya juu katika ulimwengu wa roho, wape mbinu za juu katika ulimwengu wa roho, wape maono ya juu, wape mawazo ya juu katika ulimwengu wa roho. Daudi akasuka kitu alipoona Goliati anaogopwa, akaenda mtoni mpaka akapata jiwe ambalo anajua litamwangusha. Hakwenda kubabaisha. Tumebabaisha, imetosha. Umesikiliza neno hili, alijaja kukutumbuiza. Mungu anataka kufanya kuwa taifa lisiloingilika. Anataka kufanya kuwa simba tukilala. Ukiunguluma tu mpaka hao mbweha, mpaka hao waliokuwa na kuatamia wanakimbia. Namwombea mtu kupitia meza Bwana leo atoke mzito, afunguke. Hii meza ije na mafuta, ije na ufahamu kama ilivyobeba uzima wa Mungu, ije na siri za Mungu, ije na mbinu za Mungu, ije na uwezo wa Mungu, ukuatamie. Jehova, kama shetani alishindwa mbinguni na Yesu kaja duniani ukafuata mpaka kuzimu ukanyang'anya funguo, Baba naomba wape uwezo watoto wako wa kushuka mpaka kwenye kambi za maadui. Kuna watu baada ya kunywa damu mtaanza kuwaza, mtakuwa mnasoma neno, mnapata kitu mpaka unaenda kijijini. Kuna watu utaenda kilo na kuna wakati utaamua kwenda kwa damu na nyama, hawatajua unafanya nini, lakini utaenda kuharibu kila kitu. Kuna watu kwenye vyanzo vya matatizo yenu mnako kisia kisia, mnapapasa. Baada ya damu hii misingi itafunuliwa. Ninaomba kuna watu wanaposhiriki damu kutakuwa na mtikisiko kwenye kambi ya adui zako, waliko kufunga kwenye hilo jela, kwenye hilo kaburi. Ninaomba hii damu, Yesu achilie uwezo, patikiswe. Baada ya hii damu, aliyekuloga asilale, aseme nisamehe. Hii damu isiwe tena ni kutumbuiza leo. Leo isiwe ya watu watazamaji, iwe ya watu wa imani, iwe ya watu nia, iwe ya watu wadunguaji, iwe ya watu walengaji. Leo tunalenga. Leo tunalenga hiyo madhabahu ya ukoo. Leo tunalenga huo uchawi uliokutesa. Leo tunalenga kwa jina la Yesu. Sema Baba, kwa meza hii nipe siri za ufalme. Kwa meza hii Bwana Nipe uwezo wa juu, nipe siri za juu, nipe mbinu za juu kwa jina la Yesu. Anza kuomba katika jina la Yesu. Ninaibariki meza ya Bwana, usio mwili sio mkate,